Mchezaji wa Kitanzania ambao tetesi zake zimekuwa zikitajwa kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba ni tuna mchezaji ambao tunazungumzia kutoka Dar es Salaam Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anakipiga kunako nafasi ya beki. Moja ya vitu vinavyozungumzwa ni nafasi ambayo inatafutwa ya nani ataichukua ambaye atakuja kusaidiana na kikosi cha Simba kwa Che Maroni Fondo, kwa sababu Henock Inonga Baka ana nafasi kubwa au anatajwa kuweza kuondoka kunako mitaa hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bakari Nondo Mwamnyeto ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kutajwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanawania saini yake kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha katika eneo la beki pale mbele. Tukiangalia wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa katika msimu ambao umetamatika ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inaruhusu magoli karibu katika mechi. Tukiangalia namna ambavyo alikuwa akisimama katika nafasi alipokuwa akikosekana Henock Inonga Baka, alikuwa nafasi anaichukua Kennedy Juma, ndio alikuwa anachukua nafasi hiyo, lakini moja kati ya wachezaji ambao katika upande wa beki wameonekana kutokuwa na kiwango kizuri zaidi ni Kennedy Juma ambaye kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea akiwa uwanjani vingi, hata mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika namna ambavyo anaonekana kama kuchomesha timu. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba wameingia rasmi kwenye mawindo kuweza kumsaka nani ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka, ikiwa ni pamoja na wachezaji kutoka nje wakiweza kutajwa kuja kuchukua nafasi hiyo. Kuna beki ambaye anafahamika kama Anton mwenye umri wa miaka 25 anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa usajili wa wachezaji wa ndani anatajwa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto na wameweka ofa nzuri kuweza kumchukua. Lakini ukiangalia upande wa pili, mashabiki mbalimbali walikuwa wakitoa maoni kutokana na tetesi hii, wakiona pia Bakari Mwamnyeto sio mchezaji ambaye anafaa kuweza kuwepo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha akiwa na wananchi Young Africans, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuonekana wana makosa makubwa zaidi katika upande wa mabeki. Hivyo wanaamini kwamba sio chaguo sahihi kwa upande wa Simba kuweza kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa mchambuzi George Mbangile, maoni yake pia ni kwamba Simba hawahitaji tu kurepress nafasi, bali wanahitaji kurepress mtu ambaye ataenda kuwa msaada, mtu ambaye ana kiwango bora zaidi, sio mtu tu mwenye udhoefu. Hahitajiki mtu mwenye udhoefu tu kwa upande huo, bali anahitajika mtu ambaye ana mwendelezo wa kiwango bora zaidi ambaye atakuja kuleta msaada kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ndio maoni ambayo yametolewa na mashabiki lakini pia na wachambuzi mbalimbali kuhusiana na usajili huu ambao unatajwa kuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba wa Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako wewe ni yapi? Bakari Mwamnyeto ni chaguo sahihi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kwenda kukisaidia kikosi cha Simba msimu unaofuata? Utatuambia hiyo. Maoni yako ni muhimu. Asante, endelea kuichagua Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.